Kuleni katika alivyokuhalalishieni Allah Mola wenu katika vitu vizuri vizuri kwa afya zenu. Hala kaunihi mustataban fi nafsihi ghaira darin bil abdani wal uquli, hivyo vya halali mlivyohalalishiwa pia muangalie viwe ni vitu ambavyo vinatija kwenye afya za miili yenu, siha za miili yenu. Kisiwe ni cha halali lakini ukila dharin, kinakudhuru, bil abdani, kinadhuru mwili wako, awil aqli, au kinadhuru akili yako. Usitumie kitu ukila unalewa, ile second au zile second ambazo wewe utakuwa umelewa, yani hapo hiyo inakuwa ni hasara kwako, umeidhuru akili. Akili inatakiwa itunzwe. Unapofanya jambo kama ni kula chakula, kunywa kinywaji, kuvuta vuta hivi vitu mnavyovuta, akili yako ikadhurika, yani wewe una deni kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekiharibu kitu sensitive kabisa, ghali mno, alafu wewe umepewa unakiharibu. Usitumie chakula ambacho kitadhuru afya yako, na usitumie chochote ambacho kitadhuru akili yako hata kwa sekundi chache. Kwa makusudi usifanye hivyo. Hilo ndo agizo kwa watu wote. Sasa wewe umezaliwa vyema, mtu na akili yako timamu, halafu umepiga bangi we mpaka akili ikapotea ikaharibika. Yani wenda wazimu ule wa kujitakia, huu hauna excuse kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenda wazimu ambao una excuse ni ule ambao mtu kazaliwa nao, huyu ndo anaambiwa hana dhambi katika anayoyafanya. Lakini yule mwenye wazimu alioutengeneza mwenyewe ana dhambi kuanzia siku alipoiharibu akili yake na yote atakayoyafanya. Yeye ndo aloiharibu akili. Kwa hiyo hitabu ni watu wote wanasemeshwa, ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi, kuleni katika vyakula vinavyopatikana hapo duniani, ardhini hapo, halalan, viwe vya halali, tayiban, na mujiridhishe kuwa ni vizuri kwa afya zenu za mwili na za akili. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate hatua za shaitani. Footsteps, kufata hatua za mtu ni kwamba anapopita na wewe unapita, anapokanyaga na wewe unakanyaga, analokuelekeza unamfuata. Shaitani anaongea nanyi japo hamumsikii sauti, anakuamrisheni japo hamsikii sauti. Sasa mkisikiliza sauti yake, ushawishi wake, yani ndo mmemwabudu. Yale yote ambayo Allah kayakataza, akili yako inaweza ikakusukuma ufanye. Akili yako hiyo inakuwa remoted na shaitani, ndo anokufanya, anokusababisha ufanye. Hili limekatazwa, lakini yeye analipamba kwako ulipende na ulizoee. Na yale yote ambayo Allah anayataka, shaitani anayapa uzito katika nafsi yako, unayachukia, unazembea mpaka unayasahau au unayadharau kabisa. Sasa ndo maana imehimizwa ujumbe wa Allah huko kwenye kitabu chake alichokiteremsha. Humu ndo mnamo maagizo yake. Akiamrisha humu unaamrishwa wewe, akikataza jambo wewe ndo unakatazwa. Uhakikishe unafuata instructions za kitabu kilichoteremshwa, usiende na mazoea. Musifuate hatua za sheitani, bimaana yale aliyoamrisha Allah mkayaacha na aliyoyakataza ndo mkafanya, kwa sababu hiyo ndo kazi ya sheitani. Yani la taqtadu bi athari shaitani, musiige hatua za sheitani. Fima yuzayinuhu lakum, kwenye yale mambo anayokupambieni mabaya mkayaona mazuri, au mazuri nyinyi mkayaona mabaya, mkawa wazito kuyatekeleza. Hiyo ni tazinu shaitani. Musiyafanye yale ambayo shaitani anakupambienu, Anakupambieni min almaasi, katika mambo ya kumwasi Allah, walfawahisha, na mambo machafu. Innahu, hakika ya huyu shaitani, lakum aduwwun mubin, kwenu nyinyi ni adui wa wazi kabisa.